Habari ya wewe mwanangu Bongo 24, the House of All Exclusive Stories, Merito Mr. Mamen bwana. Asante kwa kuendelea kuichagua the House of All Exclusive Stories. Niko na YG hapa ABIKUBANGA. Atupe habari zake kuhusiana na hizi story ambazo zinaendelea. Sijui nani ka stream nini, sijui nani wa kwanza, nani anaongoza, atatuambia fakti zake hapa kupitia Bongo 24. ABIKUBANGA, nakuaje?
Hayo kitu mzee wangu, mambo vipi?
Safi kama kaa.
Alhamdulillah, lete habari.
Ndugu yangu naona mazuri, unaweza kuvaa dhahabu sasa.
Mwanangu mazabu ya kutosha. Sio unajua Konde Gang hatuna jambo dogo. Yeah.
Hatari katika lango.
Hatari na nusu mzee wangu.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Harakati zinaenda lakini.
Mungu anasaidia kama hivyo unavyoona tena ya.
Sawa. Bwana mjini, ndugu zako mitandaoni wameanza wenyewe, kila mtu kamjibu huyu, huyu kasema huyu, huyu kasema hichi, kupitia hizi habari ambazo charts za Tanzania wao wameposti top 10 ya ngoma ambazo watu wamestreamed sana Spotify kule of all time. Diamond ameapia sana, lakini Harmonize yuko zake namba 5 pale, Mavokali yuko zake namba 2 pale, Jux kushirikishwa na kamshirikisha Platnumz yuko zake namba 10, Vanny Boy katulia zake juu namba 1 pale Tetema. Kila mtu anazungumzia la kwake. Tuanze na hiyo top 10 kwako ABIKUBANGA.
Kwanza swala la msingi kabisa, mimi naona wasanii kumekuwa kuna maneno maneno kwa sababu ya tuzo. Kila mtu anataka wimbo wake uwe wimbo bora. Lakini sasa Tetema tunautoa kwa sababu Tetema ni zilipendwa. Yaani tunapozungumzia Tetema kama tunazungumzia ya Laiti ya Bi Kidude. Ni kama alibahatisha tu kwamba nyimbo moja ndi G mpaka leo. Hana nyimbo yote nyingine ambayo imeingia kwenye masuala streams, mshanielewa? Ya, lakini ukiangalia kwa Single Again mwaka 2023 ndo wimbo peke yake ambao una deserve kuchukua tuzo. Kwa sababu kwanza umeshachukua tuzo za nje kabla ya tuzo za ndani, umeshaelewa, kuonesha ubora wa ile nyimbo. Lakini pia ukiangalia pale kwenye zile streams, katika nyimbo mpya ambazo zimeingia pale ni Single Again pamoja na Shu, umeshanielewa? Lakini Shu iko chini ya Single Again, umeshanielewa? Kwa hiyo bado Single Again ndo wimbo ambao umefanya vizuri mwaka 2023. Ya, na nilikuwa napeleka ombi hata kwa Basata kama utasikiza hii interview. Point ya msingi kabisa, Single Again ndio wimbo bora kiukweli. Na kama hautachaguliwa Single Again kwamba ni wimbo bora, siwapangii kazi, lakini kama hautachaguliwa tutaandamana, tutaandika barua Basata kama walivyoandika mashabiki wa Yanga au watu wa Yanga barua wameandikia CAF kulalamikia goli lao, na sisi hatutakubali. Wimbo bora wa mwaka 2023 ni Single Again. Bas, hamna kingine. Ya, kwa hiyo kama hautachagua huo wimbo, sisi tutaandika barua Basata kama mashabiki wa Konde Gang, na mimi ABIKUBANGA nitakuwa kiongozi wa msafara wa maandamano baridi kwa ajili ya kutetea wimbo wa Single Again. Tutaandika barua kama walivyoandika Yanga kulalamikia goli lao, wameandika barua CAF kwa kulalamikia goli lao, na sisi hatutakubali.
Sawa.
Ya, kwa sababu ukiangalia streams, ukiangalia vitu vingine vyote ambavyo vimefanyika kupitia kwenye nyimbo zao, wimbo wa Single Again ndio ambao umefanya vizuri na ndio wimbo ambao una tuzo. Wimbo gani mwingine ambao utaupa wimbo bora mwaka jana?
Kuna enjoy pia pale.
Sasa Enjoy ni wimbo wa ndani tu. Yaani umefanya vizuri of course, lakini ni ndani tu. Enjoy umefanya vizuri wapi? Ungeona pale kwenye orodha kwa namba ngapi Enjoy?
Ipo ya 10.
Single Again?
Ya 5.
Tunaachaje kuipa Single Again? Yaani tunaipaje tuzo Enjoy? Kwa hiyo ni mambo ya kujikomba komba tu, kwa sababu ashaona tuzo za mwaka huu za Basata. Nafikiri kuna nani wale wanakuja kuingilia kati na wenyewe wanakuwa kama wadhamini wa ile tuzo. Kwa hiyo umeshaona kwamba MTV, umeshaona kwamba hizi tuzo zitakuwa kubwa.
TV.
Tuzo zitaonekana sehemu kubwa. Kwa hiyo kila mtu anapambana kupigia kura wimbo wake. Umeshanaelewa? Lakini hata wakipambana ni bure tu. Wimbo bora unajulikana mwaka jana, wimbo bora ni Single Again.
Vipi akitokea aliyotokea mwaka msimu uliopita wa tuzo, anakuja kupata tuzo moja tu Harmonize.
Lakini kubwa. Mwaka jana amechukua tuzo moja ya msanii bora wa kiume wa mwaka. Ni tuzo kubwa, tumelizika mashabiki wa Konde Gang. Na walifanya vile kama kubalance ili wasionekane kama wanampendelea sana Harmonize au zile tuzo zimeandaliwa kwa sababu ya Harmonize. Umeshanaelewa? Lakini kiukweli kabisa Harmonize ndiye alikuwa ana deserve kukomba tuzo zote ambazo ameingia nominated. Sababu ndio amefanya vizuri mwaka jana, alikuwa ana deserve yeye kuchukua tuzo. Umeshanaelewa? Lakini wakaona basi ili kubalance balance nini isionekane kama hizi tuzo zina upendeleo na vitu kama hivyo. Kila mtu atapewa tuzo yake. Ila Harmonize tutampa tuzo ya kumheshimisha, ni tuzo kubwa kabisa ambayo ya msanii bora wa kiume wa mwaka akapewa yeye Harmonize. Ina maana ukishakuwa msanii bora wa mwaka wa kiume, maana yake ina include vitu vingi. Ina maana una nyimbo kali, umetoa video kali, umetrend, umefanya kila kitu. Umeelewa? Ndio maana umekuwa msanii bora wa kiume wa mwaka. Umeshanielewa?
Yeah, ni hayo tu.
Kwa hiyo mwaka huu anachukua ipi sasa, hiyo au tutegemee kwenye ngoma hapo?
Zote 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 zote. Yaani mwaka huu watafunguka tu BASATA, watake na wasitake, kwa sababu Harmonize ndio msanii ambaye amefanya vizuri mwaka 2023. Yeye ndo amefanya show nyingi mwaka 2023, yeye ndo amefanya collab nyingi mwaka 2023, yeye ndo amechukua tuzo nyingi kupitia nyimbo yake hiyo ya Single Again mwaka 2023. Tuzo inaendaje sehemu nyingine? Na Single Again bado inashiriki. Umeshaelewa? Hawa wasanii wengine sawa, nyimbo zao zimeingia kwenye nani, lakini ziko ni nyimbo za zamani. Nyimbo ambayo inaweza kubato pale labda ni Shoe, na Shoe yenyewe ishapigwa chini, iko chini. Enjoy ndio iko chini kabisa huko. Umeshanielewa? Sasa wanachukuaje tuzo? Kwa hiyo wale wapo katika hali ya kupambana kuaminisha BASATA kwamba sisi tumefanya vizuri na nini na nini, sio kitu kibaya kwa sababu na wenyewe wanavutia kwao, lakini kiukweli kabisa BASATA mimi naamini ni watu wa mziki. Umeshanielewa? Mpaka wameandaa hizi tuzo na kila kitu, umeshanielewa, ni watu ambao wanaelewa mziki. Ukiangalia hata mheshimiwa naibu waziri pia ni mwana sanaa, ni mtu ambaye ametokea kwenye Bongo Flava na anafanya Bongo Flava mpaka leo. Umeshanielewa? Hata kama ni waziri. Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna uweledi mkubwa sana huko BASATA. Kwa hiyo naamini hawezi kukosea kwenye hili. Hawezi kukosea.
Nimeona post ya Diamond Platnumz kupitia Insta story yake. Kuna kitu amekiandika ambacho watu wengi wamekimaanisha kwamba kwenye ile top wengi ni watoto wake. Harmonize, Rayvanny washapita kwenye mikono yake. Yeye ndo anaongoza kabisa pale, isipokuwa Mavokali kwa sababu sijaona mengi zaidi kati yake na Diamond Platnumz kwa ABIKUBANGA.
Ni sawa. Ni watoto wake kweli, lakini watoto wamemzidi baba. Kwani kuna ubaya gani? Kwani hakuna wazee ambao wamezaa watoto matajiri? Kwani yeye mwenyewe Diamond hajamzidi baba yake utajiri? Amemzidi. Yeah, kwa hiyo sawa, sisi tunakubali ni watoto wako, lakini ndio ambao wanafanya vizuri sasa hivi. Sio wewe, wewe ushakuwa zilipendwa. Na ndio maana hata mwaka jana ulipewa tuzo ya heshima. Diamond mwaka jana alipewa tuzo ya heshima kwamba ameshamaliza mziki. Ukishaona mtu anapewa tuzo ya heshima manake huyu ameshamaliza mziki, ameshakuwa legend sasa hivi. Hawezi tena kubato na vijana. Umeshanielewa? Kwa hiyo huyu kwanza natakiwa tumtoe kabisa. Huyu sidhani kama anaweza akachukua tuzo yoyote. Sidhani. Labda kama atapewa tena tuzo ya heshima.
Okay.
Yeah, pale battle labda anaweza kabato Rayvanny, labda anaweza kabato na Mavokali, ndio watu ambao wana deserve. Na Rayvanny mwenyewe hana nyimbo yoyote mpya. Hiyo Mama Tetema sijui Tetema ni mwaka 2019 bro. Miaka 6 sijui 5 iliyopita mpaka leo hii. Anapewaje tuzo kwa nyimbo hiyo? Hajafanya vizuri mwaka jana. Hana nyimbo yoyote ambayo imetrend mwaka jana. Kuna nyimbo gani ambayo imetrend mwaka jana? Yeye mwaka jana alikuwa ni mtu wa kurukia rukia vijimbo vya watu. Akiona kijimbo hiki kimetoka kinafanya vizuri anakirukia, kimoja anakirukia hivyo, anataka tag, lakini hana ngoma yoyote mwaka jana yeye kama yeye ambayo imefanya vizuri. Hata kama ni collab, lakini nyimbo ya kwake hana mwaka jana.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Nimeona post yako ile ambayo hata Nandy naye ameripost, ndugu yangu, naambia Nandy, huu wimbo kakuandikia mganga, wimbo wa da.
Wimbo umetuchosha ule. Wimbo umetuchosha sana. Nda ese Nandy mwaka huu katuua. Uko YouTube ndio maana nasema sasa hivi ya Diamond Platnumz pia muda wake umeshapita, kwa sababu yeye ndo msanii ambaye alikuwa anakimbiza kwa views YouTube. Lakini ukiona mpaka na dada zetu wanakuja wanakuburuza kwa YouTube, maana yake hamna kitu tena. Shughuli imeisha. Kwa sababu Nandy katoa Da original. Wale wakaja wakatoa Matikiti. Matikiti ikakaa namba 1 ikaitoa ile Da original. Nandy akaja akafanya video na Alikiba, wakaenda wakaichomoa ile Matikiti. Akaja Ibra na Zarau. Ngoma ikafanya vizuri sana, imekaa trending karibia wiki mbili. Nandy karudi tena, remix amefanya kina Khaligraph Jones, wamekaa tena namba 1. Unasemaje? Unajua mimi ni mtu ambaye nimenyooka sometimes, hata kama mtu hayupo kwenye hayupo Konde Gang, lakini kama anafanya vizuri sometimes huwa anakubali kwamba jamaa kweli ametuburuza msimu huu. Kwa hiyo Nandy ngoma yake imefanya vizuri. Huo ndio ukweli. Yeah, kwa hiyo ndio hao watu ambao wana deserve hata kupewa matuzo mwaka msimu huu, umeshanielewa. Watu ambao wameshapambana na tumeona. Unajua muziki haudanganyi, muziki ni kama unavyoona mpira, mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Umeshanielewa? Yeah. Kwa hiyo ukifanya kitu tofauti tu watu lazima wataharamika, watajua kabisa hapana, sisi tuna macho na tuna masikio, tunasikia nyimbo ambayo imetrend mwaka jana ni nyimbo fulani na nyimbo fulani. Umeshanielewa? Yeah.
Kwa hiyo kuna haja wa Nandy naye kuchukua matuzo yake mengi.
Ana deserve na atapata tuzo. Kwani wimbo umetoka mwaka jana mwishoni? Atapata tuzo kupitia ile ngoma.
Kuna watu wanasema kuna mtu ana kidogo ushindani na Zuchu, wanaanza kuzungumzia zungumzia kwa engo nyingine, aliyakuwa wale naona ni washikaji sana.
Wanataka kumtembeza Zuchu. Yaani Zuchu sasa hivi ameshapotea. Kwa hiyo wanataka kumtembeza kupitia kivuli cha Nandy. Sijui ana nini? Ana ngoma gani sasa hivi inayotrend? Wakati umeshapita, umeshanielewa. Na Zuchu ni msanii mkali. Hakuna mtu ambaye alijua hilo. Kinachomzeesha Zuchu ni kwamba watu wengi kwenye ile lebo yake wamepoteana.
Kwa hiyo kama wamepoteana, kila mtu anategemea atoboe kupitia upepo wa Zuchu. Yaani watu wote sasa hivi wanamganda Zuchu. Sasa anashindwa kubeba ule uzito, uzito ni mkubwa sana. Kila mtu anataka atembee na yeye. Kila mtu anataka atembee na yeye ili apite na ule upepo. Haiwezekani. Kwa hiyo amefanya mpaka hata nyota yake dogo imefifia. Kwa sasa hivi ka drop kiukweli. Kama mwaka jana na mwaka huu ameburuzwa na Nandy. Hiyo haibishiki. Yeah, hiyo haibishiki mzee. Ana ngoma yoyote ambayo inaiburuza da, hakuna.
Ametoa ile ya zawadi kipindi cha nyuma.
Haijaburuza da, haijafika hata namba 1 trending, haijafika. Haijafika namba 1 trending. Na sidhani hata ina streams ngapi, sidhani. Sababu kipindi ambacho ametoa ndo kipindi ambacho Ibra ameachia Zarau. Ndo kipindi ambacho na Nandy Neda inafanya vizuri, katoa ile remix na Alikiba, unapita wapi? Kwa nyimbo imepoa, imekaa pale ilipokaa. Basi, lakini kiukweli msimu mwaka jana Konde kawaburuza sana. Tunategemea sana BASATA mtuheshimishe. Hamna namna kwa hilo. Kweli kabisa tutaandika barua si watu wa Konde Gang. Kwa nini Harmonize akose tuzo ya wimbo bora kama alivyoandika Yanga? Yaani haitakubalika. Yanga sio wamelalamika, wamepeleka barua kafu kwamba kwa nini goli letu limekataliwa na nini na nini, hata kama ndio ishatokea hivyo. Lakini wamelalamika kuonesha kwamba imetupeni, umeshaelewa. Na sasa hatutakubali bro.
Bwana, malizana wana Konde Gang wenzako.
Konde Gang FC chama la wana bado tuendelee kusupport Konde Gang, tuendelee kumsupport Harmonize, msanii ambaye amefanya mabadiliko sasa hivi. Kila msanii anaheshimika kupitia Harmonize, ingawa hawajui. Zamani mziki ulikuwa upande mmoja tu bro. Mziki ulikuwa WCB peke yake, lakini sasa hivi msanii yoyote anaweza kutoa ngoma na ikafika mbali, kama unavyoona hivyo Mavokali, tunaona Madogo Janja kibao anatoa ngoma na zinaiti. Lakini zamani watu wote walikuwa wanaangalia WCB kwa sababu Konde alikuwepo pale, Mavoko alikuwepo pale, Rayvanny alikuwepo pale, of course wao ndio walikuwa wanatuburuza. Umeshaelewa. Lakini baada ya Konde kutoka watu ikawa wanampinga, lakini mwisho wa siku Konde ndo kali change game sasa hivi. Umeshaona. Kwa hiyo tuendelee kusupport Konde Gang, tuendelee kumsupport Harmonize ili na wasanii wengine waweze kuonekana. Ni hilo tu. Yeah.
Shukrani sana.
Haina noma mwanangu, my man.
Yeah, ABIKUBANGA. Vyeni vingi, dhahabu za kutosha. Huyu ni ABIKUBANGA, mmoja kati ya washabiki halali kabisa wa Konde Gang. Mimi ni Bongo 24. I hope mmemsikiliza vyema sana. Kama unabisha, mwaga comment zako kupitia Bongo 24. Mpaka wakati mwingine. Ciao.